Jina langu ni Moses, natoka eneo la Oldanyati. Talent yangu ni kuimba na kuruka. Hiyo kuruka inaitwa ipidi Kimasai. Inafanywa na Warani wale wa zamani. Pia hata sisi tukaanza tu vijana tukacheza cheza. So pia hata sisi tukaanza kuruka. Tunafanyanga hiyo kufurahisha wimbo, kwa sababu kuruka hata huwezi ruka tu peke yako tu pale tu msitu, mpaka mkuwe wengi wakati wa sherehe. So hiyo ndio tunasema, hiyo ndio maana ya kuruka. Hii talent inaweza kusaidia upate pesa. Kuna watu wengi saizi wa huku wako ng'ambo, wanaenda huko wanaruka, wanatengeneza a lot of money na wanakuja na pesa huku. So imesaidia watu. Kulikuwa na groups ya watu walikuwa wanaenda huko nje, wanaenda wanaruka. Wakati wa corona vile ilikuja hizo vikundi watu hawakutoka tena. Kabla ya corona hiyo kazi ilikuwa imewasaidia sana, sababu wameenda ng'ambo wakakuja, kuna shule wametujengea huku chini. So kuruka na kuimba imetusaidia sisi. Baada ya COVID hizo vikundi hazikukutana tena, kila mtu alienda na akaenda njia zake. So ni kukutana tu kusalimiana. So hiyo maneno ni kama iliishia tu hapo. Kwa hii kijiji yetu vijana wanapitia shida mingi sana, sababu hakuna kazi. So watu wako tu idle. So watu ndio wanafanya tabia zingine. So mimi ningependa tu kuwaambia wachangamke, at least wafanye kakitu. Hii talent yangu bado hatujaona usaidizi yoyote, lakini ndio tunaomba sana kama tutaweza pata hizo connection, kwa sababu tukipata hizo connection tunaona maneno itaenda mzuri. Connection sai moja saizi iko ni hapo Olepolos Country Club. Kuna vijana wanaendanga huko wanaimba, wanaruka. So hizo vikundi nazo saizi ni kama saizi ndio tunaanza kuona ni kama kuna mazao sasa kidogo ya hiyo kuruka na kuimba, sababu mwingine anafurahia, unaitwa mahali kama Nairobi, unaenda Masai Mara. So ni kama saizi ndio saizi ni kama saizi tunaona mwangaza kidogo kwa hiyo kazi ya kuimba na kuruka. Vikundi huku imetusaidia sana, kwa sababu si tu vikundi ya kuimba na kuruka, hata sisi siku hizi tumejanjaruka kidogo, tumeanza vikundi ya kusaidiana tu wenyewe kwa wenyewe. Tumeona hakuna usaidizi ya mtu mwingine mpaka tujikaze. Mwenzako akiwa na shida kidogo, tuko na kamfuko kidogo iko mahali tumeficha hapo. Kwa siku za usoni mimi ninaona tukiendelea sasa na hizo vikundi zetu vile tumeanza kuendelea, tutaona tutakuwa mbali, kwa sababu tutakuwa tutajisaidia, tutengeneze hizo vikundi zetu tena vizuri. Pia hata mimi naona kwa hiyo siku yangu ya usoni ninaona pia hata mimi nitakuwa mahali, nitakuwa nimejiweka mahali at least, juu niweza hata nami kusomesha watoto wangu na kujisaidia mwenyewe. Kwa mwenye ananitazama na asikilize hiyo wito yetu kama vijana, atufikirie sana, atusaidie. So hivyo ndio mimi naweza mwambia tu.